Okay guys, mambo vipi? Leo nataka nikupe bonge moja la trick ambayo inaweza likakusaidia kwenye production zako, okay? So kitu cha kwanza ukisha install FL yako Studio, waga inakuja na setup zake zenyewe. Sasa sisi tutabadilisha tuweke zile setup zetu wenyewe ambazo tunaona zitakuwa ziko better. Sasa cha kufanya utakuja hapa katika option, njoo hapa katika general, alafu utakuja hapa katika utashusha chini. Utashusha chini mpaka hapa. Sawa, utakuja ile eneo limeandikwa miss, bana wewe. Wewe tafuta hii sehemu hii. Ukija hapa utaona hapa kuna sehemu zina machaguzi mengi mengi. Sasa hapo utakuja kuchagua kwenye sehemu pameandikwa delay and reverb. Sawa? Baada hapo utafungua new project. Kwa hapo itakusaidia nini? Ukifungua sample zako. Kwa mfano hapa unataka kumix kuweka reverb, unakuwa sio lazima mpaka uingie huko anze kuweka ma reverb. Sawa? Uta play hapa kwa mfano. Kwa hiyo wewe umeona hapa utakuwa unanyonga tu hapa basi. Delay iko pembeni hapa. Yes, kwa hiyo chochote kile utakachokuwa unataka kuweka reverb na delay utakuwa unatumia staili ya kunyonga tu. Yaani utakuwa unanyonga tu hapa basi. Unanyonga tu hapa basi lazima mpaka uingie huko. Huko utakuwa unaweka EQ na nini na nini, lakini unataka reverb na delay unatumia staili ya kunyonga hapo. Unakuwa umeokoa muda, au sio? Hiyo ndio trick nitaka niwapeni ndugu zangu. Apply hapo kwenye FL, mambo yaende sawa. Ciao, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu.